Tepsie Evance ni mchezaji ambaye katika mechi ya leo ya fainali ameibuka mchezaji bora kwenye fair play. Tepsie, mambo vipi?
Poa.
Nzima.
Nzima.
Poleni kwa matokeo, mlikuwa mnatamani ubingwa lakini bahati mbaya dakika 90 za mpira zimetokea, ndio mpira. We have to, tunataka kukubali.
Lazima tukubali kwa sababu mpira ndio ulivyo, lazima apatikane mshindi kwa sababu imeitwa finali, lazima mshindi mmoja apatikane.
Tepsie, umecheza katika mashindano haya, labda kucheza na Simba leo kulikuwa kuna ugumu kiasi gani?
Kwanza kabisa Simba ni timu kubwa, tuliheshimu. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila mtu kajiandaa, kila mtu alikuwa anataka awe mshindi. Mistake ndogo ndogo zimetokea, tumefungwa. Wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia, na sisi tumecreate, lakini hatujapata bahati ya kupata goli. Next time inshallah.
Tepsie, ukiwa kama mchezaji mdogo umefanikiwa katika Mapinduzi Cup, nadhani hii sio tuzo yako ya kwanza, ni tuzo yako ya pili. Inakupa motivation gani kuelekea katika ligi kuu ambayo tunakwenda kuianza soon baada ya Mapinduzi?
Kwanza kabisa ni mashindano mazuri ambayo na nimejipanga, sio hapa tu, ni uwezo nilioonyesha, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, uongozi wangu, makocha yangu, siku moja aniamini niweze kuonyesha nilichokuwa nacho. Nashukuru Mwenyezi Mungu ananipa nafasi, nafanya kile nilichokuwa nacho na waonyesha. Nashukuru Mungu watu wamenipokea kwa kile ninachokionyesha, na huu utakuwa mwendelezo tu kadri siku hadi siku zitakavyozidi.
Tepsie, hebu zungumzia bato yako wewe na Sakho leo. Umeona mpaka mmebadilishana na jezi.
Sakho is Sakho, Tepsie is teenager kwa sababu yeye ni professional, mzoefu, kanizidi umri, kanizidi vitu vingi, najifunza kupitia kwake. Hata jezi pia aliniomba kipindi cha pili, aliniambia baada ya mechi kuisha tubadilishane jezi, nikamwambia hamna tabu. Kwa hiyo najifunza kutokea kwake sababu kanizidi, sio vibaya kujifunza kutokea kwake.
Mashindano haya sasa yanakupa nguvu gani kuelekea ligi kuu?
Kwanza naahidi mashabiki wa Azam, viongozi kwamba tutaenda kufanya vizuri ligi kuu. Tuna mechi mbili ugenini, lakini tutafanya vizuri.